Shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limemtupa nje michuano ya AFCON 2025 mwamuzi Boubou Traore aliyechezesha mchezo kati ya Morocco na Taifa Stars na hivyo kutochezesha mchezo wote katika michuano hiyo kwa hatua zilizobaki. Katika mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Morocco, mwamuzi Boubou Traore alionekana kushindwa kuhimili kasi ya mchezo huo huku akionekana kutoa upendeleo wa timu ya taifa ya Morocco na kuwakandamiza zaidi Taifa Stars katika hatua 16 bora ndani ya michuano hiyo, kitendo kilichopelekea Taifa Stars kutupwa nje ya michuano hiyo. Nikumbushe tu kwamba ilikuwa mchezo wa vuta ni kuvuta ambapo Taifa Stars kuna dakika za mwisho kabisa pale, kama unakumbuka ulikuwa ukifuatilia michuano ile ama kama umekuwa ukifuatilia michuano ile, kuna ule wakati ambao moja kati ya wachezaji wa Taifa Stars, hapa namzungumzia Idd Nado, aliweza kudondoshwa katika boksi kabisa, lakini mwamuzi huyo alishindwa kung'amua kwenda kutazama VAR, lakini pia alikataa kabisa kwamba hakuna mkwaju wa penalty. Ilikuwa ni dakika za jioni kabisa, kwa hiyo ameweza kutupwa nje ya michuano hiyo kwa kutochezesha, hatochezesha. Kwa hiyo ndio jinsi mambo yalivyo. Sawa. E bana, mimi nikukumbushe tu kwamba kitu ambacho kipo kwa sasa hivi ni ile Mzizima Dabi, Mzizima Dabi ambayo Simba aliweza kutolewa dhidi ya Azam, lakini leo bwana, ndo leo, leo ndiyo leo, yani leo ndiyo leo ambapo kuna mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Azam. Kumbuka ni fainali ya Mapinduzi Cup, fainali ya Mapinduzi Cup ambayo yanaendelea kule visiwani Zanzibar. Lakini taarifa ambayo tunayo ndio hiyo hapo. Traore Boubou Traore ameweza kutupwa nje kuchezesha michuano hii bana. Hii ni Talent Media, mimi ni Ali Swaleh Mshana. Kama bado hujasubscribe, basi mimi nakuomba fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada, asante na kwaheri.